Kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu anapokohoa au akipiga chafya au akitema mate, basi wale vimelea mtu anavivuta katika mwili wake na vinaweza kuingia katika njia ya mapafu na kwenda kuweka kambi kule mpaka ambapo itapokuwa kinga imeshuka. Kinga inashuka kwa visababishi mbalimbali. Kwanza kabisa kuwa na magonjwa ya muda mrefu ambayo yanasababisha kinga kushuka. Lishe mbovu na yenyewe pia inasababisha kinga kushuka. Watu wafahamu kwamba kifua kikuu ni ugonjwa wa kuambukiza na si ugonjwa wa kurogwa. Wengi sana tunaamini kwamba ni masuala ya kishirikina ndio yanasababisha watu wanakuwa na kifua kikuu. Lakini pia watu wengi sana wanafananisha mtu anayeugua kifua kikuu basi anakuwa pia na maambukizi ya HIV au wengi wanaita ukimwi. Lakini tunaamini kwamba kifua kikuu mtu anaweza kaugua kifua kikuu lakini asiwe na HIV au maambukizi ya vimelea vya ukimwi. Lakini pia mtu anaweza kaugua vyote. Na kwa nini tunasema hivyo? Tunasema kwamba kifua kikuu ni gonjwa nyemelezi. Pale ambapo kinga inapokuwa imeshuka, basi ndo magonjwa mengine nyemelezi yanaweza yakiwemo ni kifua kikuu ndo inaweza likaambukiza katika jamii. Dalili za kifua kikuu ni ya kwanza kabisa ni kukohoa mara kwa mara kwa muda wa kuanzia zaidi ya wiki 2 na kuendelea. Lakini dalili nyingine ni mtu unakohoa makohozi yale yanakuwa yamechanganyikana na damu. Nyingine kuna kupungua uzito ambayo wengi sana hatuna tendency ya kwenda kupima uzito. Kwa kama ukiona uzito wako unapungua, basi ni vyema zaidi kwenda kuangalia, pia unaweza kuwa una kisababishi hicho cha kupata kifua kikuu. Pia kuna kutokwa jasho jingi lisilo la kawaida hasa kipindi cha usiku. Kwa hiyo tunawashauri sana, mtu unapokuwa umepata hizi dalili nilizozitaja, basi ni vyema uende katika kituo cha afya kilicho karibu, watakuhudumia ni bure kabisa.
Sisi kama SHDEPHA kupitia mradi wa USAID Afya Shirikishi tumeweza kufanya uhamasishaji na kuhakikisha watu wanapata elimu. Tumeweza kuwafikia watu mbalimbali ambao wako katika maeneo mbalimbali. Tumeweza kuwafikia wavuvi na kuwapa elimu ya kifua kikuu. Tumeweza kwenda kwa waganga wa kienyeji pia na kuwapa elimu ya kifua kikuu. Tumeweza kuwafikia wajidunga, tumeweza kuwafikia watu ambao wako masokoni, mashuleni, sehemu zote tumetembelea na kuhakikisha watu wanapata elimu ya TB.
Mwaka 2021 tulipata wateja 500, lakini mwaka 2022 tulipata wateja 577 na mwaka jana tumepata wateja 379. Kwa hiyo hali ya maambukizi katika wilaya yangu ya Magu iko juu kwa maradhi haya ya kifua kikuu na ukoma. Wananchi wetu bado wana imani ya kurogwa, lakini pindi anapopata dalili za ugonjwa huu, wengi wamekuwa wakikimbilia kwa wataalamu wetu wa tiba asili, na mara nyingi wanakuja kwetu wakiwa tayari wamekwisha kuambukiza na wamekwisha chelewa kuanza huduma hizi za kifua kikuu ambazo zinatolewa bila malipo. Wakati mwingine vituo vyetu, sio kila kijiji kina kituo cha afya. Kwa hiyo vituo ni vichache ukilinganisha na idadi ya wananchi tulionao katika wilaya yetu ya Magu. Na hata uchunguzi, tunafanya uchunguzi vituo 6 kati ya vituo 60 tulivyonavyo katika wilaya yetu. Hivyo basi natulazimu mteja kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini nishukuru shirika la afya shirikishi wanaofadhiliwa na AMREF na SHDEPHA, wamesaidia sapoti kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao pia wanawafikia watu wetu kule kule waliko.
Maeneo ya vilabu vya pombe tunao uhakika mkubwa sana wa kupata wagonjwa. Shida ni moja, watu wa pombe hawa wanywaji wengi ukitaka kuangalia wana maambukizi ya kifua kikuu, kwa sababu unywaji wao ni wa kushare vile vyombo vya kunywea. Hivyo sasa unapokuwa umeenda, basi unapata namna ya kutoa elimu kwanza, wanakuelewa.
Basi ukikuta mwingine amelewa hajakuelewa, kuna watu wanakuelewa, unakaa pembeni, unaanza kuchukua sampuli zao. Mara nyingi ukichukua kwa kweli sampuli hata 20 za kwenye vileo vya pombe, lazima utatoka na ugonjwa hata watatu au wawili. Kwa hiyo asilimia kubwa kwenye sehemu za pombe ni eneo hatarishi kwa upande wa virusi vya TB. Elimu hii imeanza kueleweka kwa kweli katika jamii. Kwa jinsi sisi watoa huduma tunavyozidi kutoa elimu ya kifua kikuu, kwa kweli naweza nikashukuru kwamba watu wameanza kuelewa.
Tamasha yanapokuja yanatusaidia, tunakuja hapa tunapima, unaonekana ugonjwa kuliko kukaa tu nyumbani. Anatibiwa, anapewa huduma.
Huduma kama hii ya leo nimeifurahia mno, maana kuna wazee wengine wanaletwa amebebwa, hana hata nguvu za kwenda hospitali, anabaki kunywa vidonge tu nyumbani. Lakini huduma ya leo kama hii inamfanya anapimwa makohozi, anapata huduma yake ambayo inastahili.